Bana, hii ni Meru24 Channel ulipo tupo, sauti ya mtoto wa Ndeta Salvatore Toi Nko mpaka Arusha. Jeshi la polisi nchini kupitia kamisheni ya polisi jamii limekuja na mbinu ya kuzuia matukio ya uhalifu hususan ya mauaji pamoja na ukatili. Kamishna wa polisi jamii nchini CP Faustine Shilogile, wakati akizungumza na maafisa wakaguzi na askari wa vyombo mbalimbali mkoani Arusha mapema leo hii, amesema jeshi hilo la polisi kwa sasa limejipanga kuhakikisha linazuia matukio ya uhalifu kabla hayajatokea kwa kuwatumia wakaguzi wa polisi ambao wamepangwa katika kata zote nchini. CP Shilogile amebainisha kuwa hivi karibuni kumebainika matukio ya mauaji na ya ukatili wa kijinsia, ambapo amesema sababu zikiwa ni pamoja na imani za kishirikina, migogoro ya ardhi pamoja na wivu wa kimapenzi. Huyu hapa, hebu tumsikilize kwa undani zaidi.
Matukio haya ya mauaji, na sababu ziko tatu: ushirikina, migogoro ya ardhi, wivu wa mapenzi. Tuwape elimu hata ya kumwogopa Mungu. Wanauana kwa sababu gani kila siku? Hii elimu ya kuwashirikisha wananchi, wanashirikishaji wapunguze matukio ya mauaji. Pamoja na kuongea na wananchi, lakini kuna watu wa muhimu kwenye nini? Kwenye ile jamii, viongozi wa dini, wazee wa kimila na wazee maarufu. Nao ni watu ambao wanajua mambo mengi, nao tusiweke pembeni, tuwashirikishe kwa karibu. Wakaguzi wangu wa kata, nyinyi ni watu muhimu sana kwenye kuzuia makosa. Nyinyi ni wa muhimu kuliko, kwa sababu mambo yote yanaanzia wapi? Huko. Tukiweza kuimarisha kule chini, manake huku juu hakutakuwa na shida. Tukiprevent kule chini, maanake huku juu hatutapata shida. Kwa hiyo tunarudi sana kwenye kuzuia zaidi ya kuhangaika na baada ya tukio. Na litakapotokea tukio, tunaanzia kwenye sosi. Mauaji yametokea kata ya Ngarenaro, si ndio? Hebu tuambie, tunaanzia kata ya Ngarenaro. Nina uhakika ndani ya miaka miwili, kama tutakwenda vizuri na mambo tunayozungumza, nchi tutakuwa tunazungumza mambo mengine.
Afande, niahidi kwamba mimi pamoja na askari wa mkoa wa Arusha tumepokea maelekezo haya kwa utendaji na tunaamini kabisa hata katika kitengo cha Ufuatiliaji wataona kuna mambo mengi sana ambayo yatakwenda kubadilika. Tumeanza kidogo, lakini kwa kasi hii ambayo mmetupatia, tunaahidi kwamba tutaenda kwa kasi kubwa zaidi, kwa sababu kama mlivyotuelekeza afande, manufaa yanarudi kwetu. Awi? Basi afande, baada ya maelekezo hayo ambayo umetupatia, mimi niseme nashukuru sana, tunayafuatilia kwa utekelezaji na tutakuwa tunatoa mrejesho, lakini mrejesho mkubwa utakuwa unatoka kwenye jamii ambayo tunaihudumia.
Tumekwisha peleka maafisa wetu na askari kutoka ndani ya jeshi la polisi kwa ajili ya kujifunza hizo best practices kwenye nchi mbalimbali kwa ajili ya kuja kuimplement community policing kwenye nchi yetu na kwa ajili ya kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa salama. Niwaombe tu ndugu zangu askari kwamba tumeomba kuwa karibu na jamii ili tu prevent crime, basi tufuate maadili yetu ya kazi ili tuendelee pia kulinda sources za information, kwa sababu tukizilinda tutafanikiwa katika kuprevent uhalifu kwenye maeneo yetu ya kazi.